Yaani kwenye swala la malezi unakuta ile nakutolea mfano, una mtoto mdogo, mgeni kaingia tu mtoto, yani mgeni kaona mtoto kaona mgeni ana simu, mtoto anasogea karibu, shikamoo,
Ehe. Mm. Simu. Ndiyo. Pale shikamo.
naomba simu. Hapo sio matunzo, hapo ni malezi.
Ni kuna game. Mm.
Umemleaje mtoto wako? Akiona mgeni aogope aingie chumbani?
Subutu.
Mgeni umemtengea soda, mtoto analeta kikombe, naye umiminie.
Kikombe, ndiyo. Swadakta.
Hayo sio matunzo, hayo ni malezi.
Ni malezi.
Lakini kumtoa mtoto
Kumpeleka kula ice cream.
hayo ni matunzo, sio malezi.
Matunzo, vishopping, swawa swawa.
Lakini wengi tunafanya matunzo tukidhani ni malezi.
Tunatunza kuliko malezi.
Na asikwambie mtu kwenye maisha yetu, ni bora mtoto ukampa malezi akakosa matunzo, lakini ukampa matunzo akakosa malezi, ndo tunaanza kuambiana ukatili ukubwani.
Mm. Akosa malezi anakuja kushinda. Mtoto wangu mwenyewe unanishinda. Shinda vipi? Na kati mama ulishindwa kufanya malezi yako kwa ukamilifu, ukatunza tu, maana ndio ilikuwa kitu ambacho unakiweza. Unatoka nyumbani saa 11 alfajiri, unarudi saa 2 usiku, unamkuta dada akashamwekea mtoto kila kitu mpaka kalala. Huna habari.
Na ndio wengi sasa tunavoamua kutunza, hatutoi malezi, tunawaachia watu baki kwamba bwana Pinki, mimi niko bize, naomba uniangalizie mtoto wangu kipindi hichi.
Mm. Hatuwezi kwanza Eliza. Ndiyo niko hapa. Sawa. Halina shaka, anakula vizuri, anakula vizuri.
Sasa una uhakika unavomkabidhi Pinki Marish mtoto wako, anampa malezi ama matunzo?
Nampa matunzo mwenzangu.
Malezi unaniachia mwenyewe. Sasa nampa malezi saa ngapi?
Mimi namtizama amekula. Ehe, amekoga. Ameenda shule, amerudi. Umeona hana shida yoyote, kichwa kimuumi, au si ndo majukumu yangu?
Ndo matunzo.
Wewe uliniambia mimi nimpe malezi.
Uniambia ni umpe matunzo.
Nimtizame mtoto wako. Mambo ya kula sio shida zangu tena.
Sasa na hiyo ndo changamoto ambayo inatuathiri sasa hivi.
Mm. Kabisa,
Wazazi tunatoa matunzo tukiamini kwamba tunatoa malezi, ndio mwisho wa siku tunakuja kuzungumza hapa habari za ukatili, kwa sababu sikumpa maadili mema mtoto wangu, anakuja kuwa kijana kuanzia tu miaka 20.
Ni malezi, uongo. Tunayabambanya mambo. Swadakta anakengeuka.
Kijana ameota mapembe, kijana baba mtu mzima anamuona kijana mwenzie, anamuona mtu mzima kapitwa na nini?
Anakukoromea.
Na wakati.
Muda ukishapita, age go.
Umeona? Sasa tumsikilize hapa mtaalam Deo Sukambi, anakuja kutuambia, anakuja kuzungumza na sisi wazazi na walezi.
Ndiyo.
Wengi tunawapa watoto wetu matunzo na sio malezi.
Matunzo na sio malezi.